Yes bwana, ni time nyingine tena nikukaribishe hapa hapa Esta TV, ambapo leo nakuletea historia ya msanii kutokea nchini Tanzania maarufu kama Banana Zorro. Langu jina ni Fatna Suleimani, karibu. Banana Zahir Zorro alizaliwa mwaka 1983 huko mkoani Iringa. Baada ya kujitambua, wazazi wake walihamia jijini Dar es Salaam. Akajiunga na shule ya msingi Kurasini tangu mwaka 1991 hadi mwaka 1997. Mwaka 1998 alijiunga na sekondari ya Mount Mathew ya jijini Dar es Salaam. Mwaka 2000 akahamia Metropolis hadi alipohitimu kidato cha 4 mwaka 2001. Awali Banana alikuwa akipenda kuiga kucheza staili za marehemu Michael Jackson kabla hajajiunga rasmi kwenye kuimba baada ya kuhitimu kidato cha 4. Aliichora ramani yake ya muziki pindi alipokuwa kidato cha pili. Alikuwa akitumikia bendi iliyofahamika kama Belovem. Alipenyeza sauti yake kwenye wimbo wa bendi hiyo uliojulikana kama Anakudanganya, na muda mchache baadaye walikamilisha albamu iliyobebwa na wimbo huo. Harakati rasmi za muziki wa Banana Zorro zilianza mwaka 2000 baada ya kuhitimu masomo ya sekondari. Alijiunga na bendi iliyofahamika kama In Africa Bendi baada ya kuunganishwa na msanii mkongwe nchini Bizman. Hapo aliandaa albamu ya Indege, ndipo alijifunza vyombo mbalimbali vya muziki. Mwaka 2002 kupitia shindano kubwa la kusaka vipaji lilojulikana kama Pop Idol, Banana alishiriki na kupata daraja la pili na kuongeza umaarufu wake. Aliibuka kidedea kwenye mashindano hayo baada ya kuonesha uwezo wa hali ya juu ya kuimba. Mkali huyo wa sauti anasema nguvu zake kwenye muziki zilichanua baada ya kujizolea umaarufu mkubwa kwenye mashindano ya Pop Idol. Alifanikiwa kuachia albamu yake ya kwanza iliyojulikana kama Banana, ilishiba nyimbo kali kama Mama, Wasiwasi na nyinginezo. Moja kati ya matunda ya albamu hiyo aliyoitoa mwaka 2000 ni tuzo ya Kilimanjaro 2003 kupitia kipengele cha mwanamuziki bora wa kiume. Milango ya show ikafunguka, akaanza kufanya ziara mikoa karibu yote ya Tanzania akiwa na mwenzake Bongo Flava Kiuchila na Papi Kocha. Ilikuwa wanafanya naye wimbo wa pamoja. Ilishindikana baada ya Papi kufungwa. Mwaka 2005 Banana aliachana na bendi ya In Africa akajiunga katika muziki wa peke yake solo artist. Akafanikiwa kuingiza sokoni albamu yake ya pili iliyojulikana kama Subra. Ndani ya albamu hiyo kulikuwa na vibao kama Mapenzi Gani, Mama Kumbeana na Niko Radhi ambazo hadi leo bado zinafanya vizuri katika ulimwengu wa muziki ndani na nje ya Tanzania. Kama ulivyokuwa katika albamu ya awali, ya pili nayo ilimwezesha kujinyakulia tuzo mbili za Kilimanjaro Music Awards mwaka 2007. Alishinda katika kipengele cha wimbo bora wa kiume pamoja na wimbo bora wa R&B. Mahesabu yake ya kuachia nyimbo kwa mpangilio maalum ndiyo yalimpa mafanikio kuweza kufika malengo ya kuanzisha bendi yake iliyojulikana kama Banana Bendi au B-Band. Mwaka 2008 mkali huyo alitikisa na songi lake la Nzela alimuona Suzana, mpaka sasa amezaa naye watoto wawili. Banana ni mmoja wa wasanii wa Kongo toka kuanza kuimba kama kundi katika familia mpaka sasa kuwa na bendi yake mwenyewe. Akielezea historia ya familia yake, utakuja kujua kuwa pamoja na kuwa na kipaji cha kuimba na kazi anayoifanya kwa ujumla, lakini pia familia ilikuwa ina mchango mkubwa sana kwa Banana Zorro kuweza kufanikiwa kufanya kazi zake za muziki.
Banana alianza kuimba akiwa katika bendi ya baba yake mzazi akiwa na dada yake Maunda Zorro, ambapo baba yao ndiyo alikuwa akiwalea kimuziki na mpaka alipokuwa kuanza kuimba mwenyewe na sasa kuwa ni mmoja wa wasanii wakongwe wanaomiliki bendi na kuajiri watu wengi pia. Lakini historia yake haimfungi yeye kuwafanya watoto wake na familia yake, haswa watoto wa kike, kushindwa kujiamulia kile wanataka kufanya na kuwa katika maisha. Pamoja na kwamba hata wao wanaweza kuwa na vipaji, lakini hataki kuwa na nguvu ya kuambia nini familia yake, hasa watoto wafanye, kwa sababu na yeye alifanya. Banana Zorro anasema kuwa unapokuwa katika familia, basi inabidi mambo yakae kifamilia na sio kuchanganya mambo ya familia na usanii. Watoto katika familia wanapaswa kuachwa kuchagua nini wanataka na kuacha ustaa mbele. Umaarufu ni gharama sana, na waache watoto wangu wachague wenyewe ni kitu gani wanataka kufanya. Lazima wachague kati ya umaarufu na maisha yao ya kawaida ya baadaye, ili kitu kikubwa ni lazima tuwaelekeze katika elimu. Hata hivyo, Banana Zorro anasema kuwa watu hawapaswi kuwa na mambo mengi na ni lazima kujua kuwa sio vizuri kuchanganya maisha yao ya familia na yale mambo ya kuwa star. Banana amekuwa msanii wa muda mrefu. Hiyo ni historia fupi ya mkongwe Banana Zorro, imeandaliwa na Fatna Suleimani na kuletwa kwenu na Esta TV.